Kitabu cha Yeremia 33 mstari wake wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Inua mkono wako mmoja namna ile, alafu fumba tu macho yako, sikiliza maombi haya tunapoenda kusoma neno hii siku yetu ya kwanza ya mkutano. Na Mungu wetu yupo kutujalia mema tena jioni ya leo. Gwetata gwemororo gwakisa kipanda usiku nikieni mbandu bako kajolekange na bandu bako we mwenye pakujoba ficho mundumbura sya bandu syakute bakakupeleke ni vya mungisi vikakupeleke vya mundumbura fisyabo vikakupeleke gwe mwene gwe mweru ficho gwe pamwanya ficho kajobe na bandu bako kukwimeka gwentwa mungamu ya Yesu ngusoma. Amen. Kusoma maandiko ambayo nitayaeleza kwa upana kidogo. Moja kati ya maandiko bora sana ndani ya Biblia, maandiko yaliyoandikwa na nabii Yeremia, moja kati ya manabii ambao Mungu aliwaona wakiwa wadogo sana, Mungu akawaona alafu akawachagua wakiwa katika udogo huo, akawapa neema na uwezo wa kutamka vitu vya kipekee sana. Nabii huyu tofauti na manabii wa leo. Manabii wa leo wanategemea kwanza umpe hela ndio afanye muujiza, lakini huyu nabii Yeremia ni tofauti kabisa na manabii wa leo. Yeye alimuona Mungu katika jicho la tofauti sana, na ndio maana akaandika maandiko hayo katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 ya kwamba niite nami nitaitika. Unajua kuna miungu ipo, kuna watu wanaabudu vyote wanavyoweza kuabudu, kuna watu wanaabudu makaburi. Wabena, Wasongea, Wanjombe wakifika kwenye makaburi yao wanafagia na wanaweka maombi hapo, wanaamini wale waliokufa wanawasikia. Hata mimi baba yangu na mama yangu walikuwa wanaabudu mizimu, yani wazee wetu waliokufa ndio wanawaabudu hao, na wanaamini kabisa hao ndio miungu. Nakumbuka siku moja mama yangu akitoka kwenye kuuza pombe, mama yangu alikuwa anauza pombe za kienyeji. Ndio maana nimekuambia sijazaliwa kanisani. Pombe za kienyeji kabisa. Anapika gongo anauza. Akafika nyumbani saa 7 usiku, akakuta watoto tumelala kabisa usingizi. Tukiwa katika kulala, mama anaangalia kwenye meza, anakuta chakula hakipo. Anaangalia jikoni, chakula kimeisha. Akauliza, akatuamsha, tulikuwa tumelala. Tukaamka, akauliza kwa lugha yetu, ifindu vya bafyuka vilikuku, yani chakula cha mizimu kiko wapi? Dada yetu alikuwa mkubwa, akajibu akasema tulile tumalile, yani tumekula vyote vimeisha. Akasema na mrembuke, yani amkeni sasa hivi, kwa sababu hatuwezi tukasalimika kama chakula cha mizimu hakipo. Na unakumbuka kipindi hicho hakuna gesi, hakuna majiko ya umeme. Dada yangu akaamka, tukaanza kuvunja kuni, tunavunja tunapasua kuni ili tuweze kupika, kwa sababu ya usingizi ulikuwa umetukamata. Dada anapasua kuni, anajisikia kulia, anasikia machozi, anaona ni unyanyasaji kabisa. Nilipokuwa naona dada yangu analia, na mimi nikawa na hasira kwamba nitataka nijue au miungu wanakula hicho chakula saa ngapi. Tukapika ugali, ukasonga ugali kisawasawa, ukawekwa kwenye meza, ukafunikwa hapo. Ugali ukiwa umefunikwa saa 8:30 usiku, sisi tukalala. Tulipolala nikaamka mapema sana mimi niweze kuangalia mezani ni nini kinaendelea. Nikafunua ule ugali mezani, nikakuta ule ugali haujaliwa, wala hakuna hata panya aliyegusa. Nikasimama nyuma ya mlango ninasubiria nione mama akiamka atanieleza kitu cha aina gani. Mama anaamka ananiangalia usoni, anakuta sura yangu imebadilika.
Akaniuliza, uko fiki kumaso? Yaani wewe ukoje usoni, mbona umekasirika? Nikasema mama, tukomie fijo majoro. Yaani mama, umetupiga sana jana. Jana umetupiga mno. Akasema ndio nimewapiga kutufiki. Yaani nimekupiga, kwa hiyo unasemaje? Nikasema umetuonea. Umesema chakula cha mizimu lazima tuweke. Kuna mizimu yatakula. Angalia mama, ugali wa jana umebaki kama ulivyo. Mbona hakuna mzimu ambao umekula ule ugali wa jana? Mama, kwa sababu anaheshimu mizimu. Niliwashwa kibao kimoja, nilianguka, wakaambiwa huyu anakejeli. Kwa hiyo nilipigwa karibu na familia nzima kwa sababu nimekejeli mizimu yao. Walipomaliza kunipiga, nikasema hata kama mmenipiga, hiyo miungu yenu sio miungu, imekufa. Why? Unajua yuko Mungu ambaye anaweza kaongea. Nasema yuko Mungu ambaye anaweza kasikia. Yupo Mungu anaweza katamka na macho yako na jicho lako na masikio yako yakasikia. Kuna miungu imekufa, lakini huyu Mungu anaongelewa na Yeremia hapa ni moja kati ya miungu wanaweza kufanya maajabu kwenye maisha ya watu. Na ndio maana Yeremia anasema tumuite na yeye anaweza akaitika. Na mimi ninamleta jioni ya leo, ninataka akaitike kwenye maisha ya mtu hapa. Ninamleta jioni ya leo, nataka akaitike katika viwango visivyo vya kawaida. Nasema ninamleta jioni ya leo, nataka akaitike hapa. Nataka akaitike. Nataka Yehova akaitika.
Hebu nibadilishe hiyo, kama unaweza kubadilisha hiyo, leta hiyo nyingine. Hivyo kesho si vinaondoka, leta tu hiyo nyingine. We don't need that. Yaani hawezi kutushinda maraya wanakuwa na vyombo vizuri, afu sisi watakatifu kuna vyombo vingi tu duniani.
Haleluya. Nilichokuwa najaribu kuelezea hapo ni kwa nasema Mungu anaweza kuitika. Na akiitika Mungu maisha yako yanaweza kukaa sawa. Kuna vitu unaweza ukaviita visiitike. Mapenzi yanaweza kagoma kuitika. Elimu inaweza kagoma kuitika. Lakini Mungu unaweza ukamuita na akaitika. Na huyo ndiye ninayemwamini sana kuliko kitu chochote kile. Na huyo ndiye ninayemtegemea sana kuliko chochote kile. Akiitwa Jehova anaweza kaitika. Kuna watu wanahangaika kutafuta njia nyingine za kuwasaidia, lakini yuko Jehova peke yake. Kama ukimtegemea na ukamuita, maisha yako yanaweza kubadilika. Nami ninaamini jioni ya leo, hata kama nitahubiri kwa dakika chache, kama nitahubiri kwa dakika nyingi, yuko Mungu anaweza kuitika, na akiitika maisha yako yanaweza yakabadilika. Hatumwabudu Mungu, hatukuiti kwa Mungu ambaye hawezi kuitika. Tunakuita kwa Mungu ambaye anaweza akakuitikia, na akikuitikia maisha yako yataitika, na yakiitika, uchumi wako utaitika, yakiitika elimu yako itaitika, yakiitika ufahamu wako utaitika. Kuna miungu lakini sio kama Jehova. Nasema kuna watu wanaabudiwa lakini sio kama Jehova. Jehova hawezi akaitika akaita alafu akanyamaza. Ninamkumbuka mama aliyetokwa damu miaka 12, alikuwa kwenye kifungo, lakini siku moja akasema hapana, nitatoka kwenye kifungo niende nikasikie haya ninayoyasikia. Alikuwa anaenda kama kujaribisha, lakini kumbe ndiko anakokutana na nguvu ya Jehova Shama, ya kujua ya kwamba yuko Mungu ambaye akiguswa anagusa, akishikwa anashika, akikamatwa anakamata. Yeye peke yake anaitwa ndio ambaye Yeremia anamtamka hapa, anasema yeye huyu anataka aitwe, haijalishi una shida gani, anataka aitwe, haijalishi una matatizo gani, anataka aitwe, na akiitwa na yataitika. Haleluya! Nasikia kuhubiri hapa kwa dakika chache, nasema akiitwa Jehova maisha yako yataitika. Na kuna vitu umevitegemea mpaka leo havijaitika.
Ataitika. Nasema ataitika. Siogopi una shida gani, yeye ataitika. Siogopi una matatizo gani, Jehova ataitika. Kama wasera nondo leo tumeokoka, Jehova anaweza kaitika. Kama wauza bangi leo tumeokoka, Jehova anaweza kaitika. Kama wahuni wa kutupwa leo tunasema Yesu ni Mwokozi. Nasema Jehova ataitika, na akiitika umepona. Nasema akiitika umepona, akiitika umetakaswa, akiitika umeokolewa, akiitika umefichika, akiitika umefarijika, akiitika umebarikiwa, akiitika umetakaswa. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Yuko Jehova anaweza kaitika, wala siogopi kumsema. Hata nikisimama mbele ya watu wanaelimu ninaweza nikamsema, hata nikisimama mbele ya maprofesa ninaweza nikamsema, maana ufahamu wake sio wa kawaida, mawazo yake ni ya juu sana, ufahamu wake hauchunguziki. Anaweza tembea juu ya maji, yani haeleweki. Anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa Mungu wa miungu. Yeye peke yake akiitwa yuko tayari kuitika, haogopi shida za watu, yuko tayari kubeba matatizo ya watu. Ninawakumbuka wanafunzi kwenye kitabu cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35 hapo, wako pamoja na yeye. Mwanaume amelala chini ya bahari, anakoroma kabisa. Wenyewe wanahangaika, bahari imechafuka, wanataka kujisaidia, wajiokoe, wanatupa vitu nje. Ghafla wakakumbuka, hatuko peke yetu, ngoja tumuite, huenda anaweza kufanya jambo. Wanamuita, hawaelewi nini kitatokea. Biblia inasema akawafokea, mnaogopaje? Yaani tusiogope maji yanaingia kwenye chombo. Wewe Yesu, wewe ajabu sana, tunaogopa tutaacha wake zetu. Yesu akasimama akakemea bahari, yaani akaongea maneno machache, akasema bahari tulia. Bahari ikanyamaza. Kama bahari haina masikio ilisikia, wenye masikio ni lamba na wakinga wanaweza wakasikia. Anaweza kuitika Jehova. Nasema maisha yako yanaweza yakaitika na Jehova akayabadilisha. Sijui kama kuna mwanamke ananielewa hapa. Nasema Jehova akaitika, na akiitika maisha yako yataitika pia.
Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Niombe wale wako mbali wasogee kidogo kwenye ukuta kule, tuchomoke kidogo hivi. You don't need to be bothered. Today is our first day and we still have 4 days. Kwa mechi inaendelea mwanangu. Siogope. Siogope kabisa. Niombe wale mama zangu nyuma pale, sogea kidogo. Haleluya. Siku yetu ya kwanza. Kesho tunaendelea mpaka Jumapili. Niombe, sogea tu dadangu nyuma pale, sogea usiogope. Njoo tu dadangu. Sogea, sogea. Nimehubiri kwa kuungaunga kidogo, lakini Mungu amenijalia nimesimamia pale ambapo nilianzia. Nimehubiri Mungu ambaye anaweza kaitika. Ya nafsi na ushuhuda na shuhuda nyingi sana. Mungu akinijalia kesho nitakuwa na dondosha moja baada ya nyingine. Ukiona suti hizi unaweza kaisi leo tunavaa suti, lakini kumbe hamna. Mavazi ya wachungaji wametulazimisha kuyavaa. Naamini unaweza ukawa na mambo unahisi labda ni magumu zaidi, lakini yuko Mungu anaweza kaitika jioni ya leo. Nahitaji napoenda kumaliza nikaombe na wewe. Lakini kabla sijaomba na wewe, fumba macho yako nikuombee kwanza. Macho yako nikuombee. Wenda huko hapa unasema mhubiri, na mimi namtaka huyu Mungu ambaye ita anaweza kuitika. Na mimi ninamhitaji Mungu akabadilisha.
Maisha yangu.
Tukiwa tumefumba macho yetu, inua tu mkono wako, nitakuombea hapo. Inua juu kabisa. Barikiwe na Bwana, barikiwe na Jehova, barikiwe, barikiwe sana, barikiwe sana. Inua tu mkono wako, nitakuombea hapo hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wamenisikia kwa dakika hizi chache, wamenielewa. Japo kwamba sijawahi kuamini kwenye dakika, naamini kwenye kitu sahihi. Naamini Mungu umesema na mioyo fulani hapa imekuelewa. Kwa kibali cha neema na utukufu wako, ponya watoto wako, gusa watoto wako kwa neema na nguvu zako za pekee. Ninawaombea kibali na heshima tena jioni ya leo. Ninaombea kibali na utukufu tena kwa nguvu ya kipekee mno ya Jehova mwamba wa milele. Kaseme na hii mioyo kwa damu ya Yesu ya kwamba wewe ukiingia ndani yao wanaweza kusalimika sawa sawa. Kwa jina naomba na hiyo mikono iliyonyanyuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na hiyo mioyo iliyofunguka tena jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na ufahamu uliofunguka tena jioni ya leo kwa kibali cha Jehova. Nikuombe wewe uliyenyanyua mkono unayesema unataka mpokee Yesu aingie yako ya kwanza kwako. Nikuombe sogea kidogo hapa. Nikuombe sogea hapa ni na wewe uliyenyosha unataka Mungu, sogea tu. Sogea tu. Niombe wahudumu mnisaidie. Niombe wahudumu mnisaidie. Sogea tu uliyenyosha mkono unamhitaji Yesu. Sogea niombe na wewe. Sogea niombe na wewe. Sogea, hata mimi nilisogezwa lakini leo ni mhubiri. Hallelujah. Hallelujah. Nakumbuka nilipookoka nina kama mwezi kanisani. Kaja mhubiri mmoja akahubiri. Nikasogea mbele kuokoka, wenzangu wakanirudisha, wakasema huyu tayari ameokoka, wakanirudisha. Nikasema hapana, nahitaji tena Yesu. So unaweza kumrudisha mtu, wewe ukae naye anaishi peke yake. Unaweza kawa kanisani na miaka kijana amefanya nini? Weka mikono kwenye kifua, fumba macho yako, ufuatishe maombi yasema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekusikia, unirehemu, ukinihurumia. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa wokovu wako. Haya, inua mikono yako juu hapo. Inua mikono juu. Niombe wahudumu wasimame mbele yao. Mimi nimesimama hapa kwa sababu ya maiki, nikija huko inakata. Weka mikono juu yako. Alafu omba kitu hapo na mimi nakuwa naomba. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, watoto wako wachache hawa wamenisikia kwa muda huu mchache, ninawaachilia kwenye neema yako, na ninaamini Jehova ya kwamba unaenda kuleta uamsho usio wa kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Ninavunja kila mamlaka na kila nguvu ya giza ndani ya maisha yao kuanzia leo. Kwa damu ya Yesu ninapanda nguvu ya wokovu ndani yao, ninapanda nguvu ya uzima, ninapanda nguvu ya utakaso, ninapanda nguvu ya afya kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna magonjwa, kama kuna magonjwa, kama kuna magonjwa, ninayakemea na kuyatoa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kama kuna nguvu za giza, pokea neema ya Kristo, pokea neema ya uzima, pokea neema ya baraka, pokea neema ya kuinuka, pokea neema ya kukatika. Kuanzia leo ninakuweka wakfu, ninakuweka wakfu kwenye madhabahu, ninakuweka wakfu kwenye neema ya Bwana, ninakuweka wakfu kwenye makusudi ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Nimeomba nikiamini. Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Niombe wahudumu mtawapa maelekezo machache hao.